Nimetakiwa kufanya hicho kipande cha video hapa mjini ili niweze kuwaonyesha kwamba hizi kazi zipo na wenye wanazifanya ni wazee. Huyu ni mzee kabisa, nikipata nafasi tena ya kumuonyesha nitakuonyesha. Lakini lengo langu sio kukuonyesha tu huyu mzee akiwa anafanya kazi. Lengo langu ni kujibu maswali ya wale ambao wamejaribu kutafuta kazi ya cleaner, kazi ya farm work, kazi zile general laborer, kazi zile ambazo nazitangaza ambazo tayari ziko na LMIA na mnajaribu kufanya application lakini application zenyu haziendi through, hamjibiwi maswali. Sababu kubwa inaweza kuwa ni kwa nini unajua? Sababu kubwa ndio huyu hapo unamuona akiwa anafanya kazi zake. Huyu anafanya kazi ya usafi. Hapa ni hoteli, ni kuna hoteli fulani mimi nakujaga hapa saa zingine natulia wakati wa break, niko mjini hapa. So watu wengi mlikuwa mnajiuliza kwa nini hamjibiwi maswali zenyu za kazi, kwa nini mnatuma maombi ya kazi rahisi kama hizi ambazo hazihitaji application, hazihitaji degree, hazihitaji masomo, lakini mnazikosa. Huyu anaweza kuwa anatengeneza mpaka $20 kwa saa hapa kwa hiyo kazi ambayo anaifanya, lakini kwa bahati mbaya wewe unashindwa kupata. So nina majibu kwenye video hii, naomba unisikilize hadi mwisho. Heyo mtu wangu wa nguvu wa Leza TV. Umekuwa ukijiuliza kwa nini unafanya application ya kazi na hauwezi kupata kazi Canada. Umekuwa ukijiuliza kwa nini unafanya maombi ya kazi kwa kazi rahisi sana ambazo nimezitangaza. Kazi kama vile za caregiving, kazi kama za cleaner, kazi kama za warehouse, kazi kama za farm work, jobs kama tuseme kitchen helper ambazo ni kazi za kawaida sana na hazihitaji masharti, hazihitaji masomo. Lakini umejaribu kufanya application labda umeshindwa. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vimekukwamisha na nimegundua ni nini ambayo inakukwamisha. Lakini leo katika video hii nitakusaidia kupata majibu and I hope next job application ambayo utaifanya Canada itakuwa very successful and I'm sure enough you will get answer. Utapata majibu kwa wakati ambao unafaa. What you supposed to do ni kunisikiliza sasa. Yaani kuanzia sasa unisikilize. Niko nje nimetafuta kivuli sehemu nimeweza kujificha. Jua linawaka sana huku Canada, lakini nimepitia pitia sehemu nyingi, nimeanzia kufanya hii video town kama unavyoona. Acha nikuchezee clip hapa kidogo nikuonyeshe mtu ambaye anafanya kazi ya cleaning, ana umri gani, ni mzee. Na nilikuwa najaribu kufanya video hapo lakini kidogo kukawa kuna kelele ikanibidi niweze kutoka. Hebu sikiliza kwanza hiyo video kabla nikupatie hivyo vitu viwili muhimu ambavyo vinaweza kuwa sababu ya wewe kutokupata majibu hapa Canada. Leo niko hapa town na nimetafuta nafasi ya kuwaonyesha video, ya kuwatengenezea video ya jinsi mnaweza kufanya maombi ya kazi Canada, especially kwa wale ambao nilikuwa nawatafutia kazi za kufanya usafi. Kama unavyoona huyu mzee hapa ni mzee kabisa, anafanya kazi ya usafi hapa kwenye hichi kihoteli mahali ambapo nimekaa leo. Niko hapa, nimekaa hapa, unaweza kuona napanguza panguza viti. Niko town kabisa katikati hapa. Na hii hapa ni hoteli fulani ambao mara mingi wanakuja kupumzika hapa. Sitaki kumuonyesha sana kwa sababu za kiusalama, ndio maana singetaka hata sura yake yapie kwenye hii video, lakini unaweza kuona jinsi anafanya kazi yake ya kupanguza panguza viti pale. Yeah, nadhani umesikiliza kwa makini sana kile ambacho nilikuwa nakifanya tu pale. Nijaribu kukuonyesha pale nilikuwa ni town katikati, kuna restaurant pale, mahali huwa napenda kukaa wakati wa mapumziko ya kazi. Kama hivi leo nimetoka tena nikasema acha nitafute sehemu nije. Nimehangaika hangaika sana kabla nipate kukaa hapa ili niweze kukufanyia video. Nadhani hapa kuna kivuli kidogo na tunaweza kufanya hii video tukaelewana vizuri. Nachotaka ufanye ni kunisikiliza kwa makini, kwa sababu usiponisikiliza labda next application tena ambayo utafanya inaweza kwenda vibaya sana. Alafu kitu kimoja ambacho sitaki ukate tamaa, maana ukikata tamaa hautapata kazi Canada. Mimi ningekata tamaa singekuwa Canada leo. Nataka kukutia moyo uendelee, maana pale ambapo unapokata tamaa, unatafuta kukata tamaa, ndio uko karibu na mafanikio. Kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshapata majibu kutokana na zile kazi ambazo nilizituma zenye kazi zaidi ya 40 hivi ambazo nimezituma kazi tofauti tofauti, lakini wewe labda haujajibiwa, na sababu inaweza kuwa ni kwa sababu haujazingatia hivyo vitu viwili ambavyo nimevisema. Kimoja unaweza kuwa umekizingatia, lakini cha pili Ni kipya sana kwako leo na ni siri ambayo watu wengi hawaijui, ila mimi nimefanyikiwa kuijua, na nilipoijua nikasema acha nije nayo kwako leo, nije kukwambia. Unaona vitu vinafanyika nyuma yangu vingi sana, usifocus kwa vile vitu vya nyuma, nisikilize mimi. Hayo ni malori yanabeba mizigo, kama vile watu wanatafuta pia kazi ya kuja kufanya kazi ya malori hapa Canada. Anyway, acha tuende straight kwa pointi ambayo imetuleta hapa leo. Pointi namba 1 ambayo inaweza kukusababishia wewe kutokupata kazi Canada ni CV. Lakini hiyo sio muhimu sana kwa sababu labda umeshajifunza jinsi ya kuandika CV pamoja na mimi hapa, kwa sababu nimekupatia video ya jinsi ya kutengeneza CV yako. Nadhani kuna wale ambao wameiona, lakini kama hujaiona pia usijali, kwa sababu leo hata kama umeshaiona ama hujaiona, leo pia katika hii video nitakupatia pia summary. Nitakuonyesha jinsi unaweza kurekebisha CV yako ili ikubalike, na itakapokubalika, manake ile mtego wa pili ambao nimesema inaitwa ATS. ATS ni siri ambayo watu wengi hawajui, haitakupata wakati itakapopita CV yako itakapofikia kwenye ATS. Nitakwambia ATS ni nini baadaye. Lakini kile kitu ambacho nitakifanya, tuende kwanza kwenye CV. Turekebishe kwanza CV, ndio next time nikitangaza kazi zingine kama hizi za kawaida, za cleaner, za farm, za kitchen helper, general laborer ama kazi za kawaida tu kama warehouse, hautapitwa tena ama CV yako haitakataliwa. Haya, kitu cha kwanza ambacho naweza kukizungumzia kwanza kuhusu CV hapa ni jinsi tunavyoandika CV. Wengi wetu mnatumia CV ya Afrika ambayo niliikataa kuanzia mwanzo, nikawaambia style ya CV ya Afrika haiwezi kivyovyote vile kupata kazi hapa Canada, haiwezi. Kuna CV yetu hapa Canada ambayo inaitwa Canadian Resume ama Canadian Style CV ambayo nimesha kuonyesha jinsi ya kuiandika. So hiyo itakusaidia sana. Nimeonyesha jinsi ya kuandika professional Canadian style CV or Canadian resume. So twende pamoja pia leo nikupatie maneno kwa ufupi nini unatakiwa kufanya. Yeah. Wengine wanatumia CV ya Afrika gesi nimesema, na wanaweka vitu vingi sana. Unapata CV na pages kama 5, 6, 7. Hiyo haifai kabisa hapa Canada. CV ya Canada inaandikwa hivi, twende haraka haraka. A Canadian CV ama Canadian resume, unafaa kuzingatia hivi vitu muhimu. Usitaje age kwenye CV yako. Don't. Pale ambapo unaandika information zako usitaje age, usiweke miaka yako. Usitaje religion, usiweke dini yako. We ni Muislamu, ni Mkristo, usiweke hivyo, havihusu kabisa. Usiweke marital status, yani usiseme kama umeoa ama umeolewa, are you married or not, are you single or bachelor, don't put anything. Usiweke kitu kama hicho. Usitumie picha. Picha inakatazwa kabisa kabisa. CV za sasa za Canada hazitakiwi kuwa na picha. Tumia Kiingereza na Kifaransa. Kama we ni Mwingereza tumia Kiingereza. Kama we ni Mfaransa tumia Kifaransa peke yako, usitumie lugha nyingine zaidi ya hiyo. Andika summary fupi, yani ile professional summary yako iwe kafupi. Nitakuonyesha isizidi mistari 4. Isizidi mistari 4, yani ziwe tu kidogo sana, paragraph chache peke yake. Lakini pia onyesha skills zako na experience yako. Hapo ndio uzingatie sana kwenye experience na skills. Nitakwambia kwa nini na nitakwambia nini cha kufanya hapo. Lakini pia usitumie PDF format. Wengi umekuwa mkitumia PDF format, na hiyo ndio sababu pia ya CV zenyu kukuwa rejected ama kukataliwa. Na nitakwambia kwa nini zinakataliwa nitakapozungumzia ile kitu ya ambayo nimesema inaitwa ATS. Nitakwambia sababu ya kukataliwa. Don't use PDF. Hivi ni vitu ambavyo nakwambia venye mtu mwingine hawezi kuambia isipokuwa mimi mwenyewe, uchungu wa wewe kutaka kuja ufanye kazi Canada, kwa sababu unajua kile ambacho umekipitia, umeshajaribu mara nyingi lakini umekosa. Nitapumzika ama nitatulia pale ambapo nitaona labda zaidi ya watu 100 ama 500 wamepata kazi Canada kupitia chaneli yetu ya Leza TV. Kwa hivyo ni vizuri sana unapoitazama hii video, una share pia na ndugu yako mwenye anahangaika kama wewe labda kupambana, Ili aweze kuja Canada. So unamsharia pia, unamwambia kuna ndugu ambaye anatupatia tip muhimu za jinsi tunaweza kupata kazi Canada na kushindana, maana kuna ushindani mkubwa sana. Kazi ambazo nazitangaza zina ushindani mkubwa sana duniani, lakini kama haujui hizi siri muhimu ambazo nazisema, kuna uwezekano mkubwa ukakosa hiyo kazi. Lakini kama utazingatia kile ambacho nakisema, basi naamini ya kuwa utakuwa miongoni mwa wale ambao watapata kazi. Kwenye CV yako tumia, nimesema usitumie format ya PDF, tumia .docs, yani hii ni format ya Word, sio PDF, hii ni Word. Unaweza kudownload application ya Word kwa simu yako. Word itakusaidia sana. Sasa hii kuna hiyo application ambayo itakuwa inakusaidia kusoma document kama hizi CV, document, kutengeneza vitu muhimu kama cover letter na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwenye CV usitumie PDF, tumia format ya Word. Aha, kitu kingine ambacho tutakiangalia pia kwenye CV pia, tumia keyword zenye ziko kwenye job. Yani make sure unatumia keyword kwenye kazi. Kwa mfano, nikikutangazia kazi ya cleaner, before ufanye application, soma kwanza hiyo kazi vizuri. Ndio maana nimeamua nitawekea CV template pamoja na cover letter kwenye description ya video hii. Nitaweka link mahali ambapo unaweza kugusa hiyo link, unaenda una download wewe mwenyewe hiyo CV, then unaenda kuirekebisha jinsi wewe unataka kuirekebisha, lakini kwa mfumo ambao mimi nitakuwa nimeitayarisha itakuwa ni very professional na itakusaidia. Hivyo basi unapotazama video hii make sure unazingatia hicho kitu, kuangalia description. Ukishamaliza kunisikiliza vizuri, utaenda kwa description, utadownload hiyo CV template pamoja na cover letter ambazo nitaziweka kwenye link ziweze kukusaidia kuweza kuandika CV yako ambayo ni nzuri. Yaani tumia keyword zenye ziko kwenye kazi. Nenda kwanza uchunguze kazi ambayo unataka kufanya, kuomba. Usiwe na haraka tu labda nimesema sahi sahi na sahi sahi una jump unaenda kwa link unaanza kufanya application. No. Jaribu kwanza kusoma ile kazi vizuri. Ukishaisoma vizuri, ukiwa na application kama hizi kwa simu yako kama ChatGPT ama hii Word, itakusaidia hii Word kuweza kutengeneza CV ambayo ni nzuri. Utatumia keyword za ile ile kazi ambayo unataka kufanyia application. Nitakwambia kwa nini utazitumia hizo keyword. Uweze kuzitumia zile zile keyword za hiyo kazi. Keyword sijui nitazitaja kwa Kiswahili, ni maneno muhimu ambayo yanaweza kukusaidia sana kupata kazi Canada. Nitakwambia kwa nini, kwa sababu gani? Hizi ndizo ambazo siri kubwa ambazo watu wengi hawajui wanapofanya maombi ya kazi. Wewe sikiliza hadi kwa mwisho, nitakapozungumzia ATS utajua kwa nini na insist sana na mambo ya keyword. Tunachukua mfano wa CV tuseme ya farm worker, yani mtu wa mashamba. Summary, mimi nitakwambia tu professional summary na skills, vile vitu muhimu ambavyo unafaa kuvizingatia hapa. Kwenye skills ama kwenye summary, sorry, utasema hivi, utaandika summary yako: hardworking and dependable farm worker with over 2 years of experience in planting, harvesting and operating basic farm equipment, able to work long hours in outdoor condition, looking to join Canadian farm team through a seasonal worker program or LMIA support opportunity. Hiyo umesikia venye summary iko. Ndani ya hiyo summary pia kuna keyword. Keyword ambazo ziko kwenye summary zitatumika pia kwenye skills. Yaani pale kwenye skills ndio nini tena? Ujuzi wako ama kile kitu ambacho unakijua. Kuna kitu kama planting and harvesting crops, yani kuvuna na kupanda mimea. Lift up to 50 lbs, yani unaweza uwezo wa kuinua vitu vyenye uzito mkubwa kufikia mpaka labda kilo 50. Unafaa kuwa physical fit hapo. Operating farm tools, yani unaweza kutumia vifaa vya kilimo tofauti tofauti, lakini pia working in team, yani unaweza kufanya kazi na watu wengine. Pia kuna following safety instruction, lakini unafata ushauri wa kiusalama ili usisababishe madhara ama usiumie pale kazini. Kwenye experience, wewe mwenyewe jijazie miaka zaidi ya 3, yaani kuanzia miaka 2 kwenda juu. Usiweke experience ambayo ni ya mwaka mmoja. Weka experience kubwa sana, kwa sababu the more experience the more kuna chances pia za kupata kazi Canada. Unaona? Na unaweka pia mifano ya kazi ambazo umeshazifanya. Wewe jijengee mifano bwana. Kila siku mimi nawaambiaga nini cha kufanya hapa. Mfano wa CV ya cleaner, huyu ambaye ni wa kusafisha safisha sasa. Huyu cleaner yeye, mfano wa summary yake ndio tunaanza nayo.
Unaweza kusema reliable and detail oriented cleaner with over 3 years of experience in residential and commercial cleaning. Skilled in sanitation, time management and working independently. Seeking a cleaning position in Canada with an LMIA support employer. Naelewa pale, hiyo ni summary. Kwenye skills, sikia vitu ambavyo viko pale ndani. Utaandika sweeping, mopping, vacuuming, using cleaning chemicals, attention to details, fast and efficient work, communication and time work. Yaani unazingatia pia muda unapofanya kazi zako. Nadhani hiyo itakuwa inakusaidia. Kwenye experience pia unaweza kuweka vitu zako kama vile cleaned office and homes, follow hygiene protocols, yes, reported issue to supervisor, yani vitu kama hizo ni kwenye experience utajaza vitu kama hizo, lakini pia jipatie experience ya miaka mingi kama kawaida. So section 2 tunazungumzia cover letter sasa. Cover letter hapa kuna vitu ambavyo watu hawaelewi kuhusu cover letter. Cover letter kwanza ni nini? Cover letter ni barua fupi ya kueleza kwa nini unataka kupewa kazi na kwa nini wewe ndio unafaa kupata kazi husika. Ndio maana ya cover letter. Watu wengi wanasema tu nitumie cover letter, nitumie cover letter. Haujui hata cover letter ni nini. Acha nikupatie mfano ya kuandika cover letter ya cleaner kama wewe unataka kufanya kazi ya kusafisha hizi tu za kawaida. Natumia cleaner kwa sababu hii ni kazi ambayo mtu yoyote, uwe daktari, uwe nani, ukija Canada unaweza anza na hii kazi afu ukakuja kuibuka kuwa daktari. Kwa hivyo usiseme ati kwa sababu nazungumzia cleaner haikuhusu. No, inakuhusu sana kwa sababu a cleaner huku Canada ni mtu mkubwa na unaanza nayo afu unamalizia. Nadhani nimewaonyesha hiyo video ya hiyo cleaner hapo kwenye street mahali nilikuwa kwenye hiyo hoteli. Nitakuwekea hapo kwenye screen ya kwako nikiwa nazungumza hivi, huo unamuona huyo ni mzee ambaye alikuwa anafanya kazi ya cleaning pale. So turudie hapa kwa point muhimu ambayo tunasema jinsi ya kuandika cover letter ya cleaner. Utaandika hivi: Dear hiring manager, I'm writing to express my interest in the cleaner position at your company. I have over 3 years of experience cleaning offices and home in Tanzania, maybe in Kenya, Dar es Salaam, Nairobi, Kampala, depending na nchi yako, and I'm working quickly, follow hygiene standard and I'm available to relocate if given a sponsored job offer LMIA opportunity. Thank you for considering my application. Sincerely, then utaandika jina lako pale chini kama alama ya kusign. Hiyo itakuwa vizuri zaidi. Kwa wale ambao wanataka kazi za shamba, kwenye cover letter yako utaandika hivi ya wale wa mashamba, farm work. Dear employer, I am applying to the farm work job you advertised. I have, unaweza pia kama ulipata labda kwa job bank, unaweza kujaza pale, unasema you advertise on job bank or Indeed, ama mahali kwenye ulipata hiyo kazi. I have worked on farm in Kenya or in Tanzania or in Congo or in Burundi for more than 2 years, helping with planting, watering and harvesting. I am a strong and committed worker who can lift heavy load and follow instructions. Umesikia pia kenye tumezungumzia hapa kwa cover letter. Kwa hivyo kuna bado zile keyword. I am ready to relocate and join your team as soon as possible. Thank you for your time. Then unaandika pia sincerely jina lako, kwa mfano Joseph Otieno, Joseph Omondi, unaweza kuweka labda Hassan, unaweza kuweka labda Eric Maganga, depending na jina lako wewe ambaye utaweka. Unaweza kuweka Julien, unaweza kuweka Leonard Jonathan pale mwisho kama kusign. So hiyo ni sama ama hiyo ni paragraph fupi za cover letter. Pia cover letter isiwe maelezo marefu, usiandike barua kubwa sana, haitakusaidia chochote. Hiyo utakuwa una waste time yako. Then kitu kikubwa sasa cha mwisho, hii ndio ya mwisho kabisa, na hii ndio inafanya watu wengi hawapati kazi Canada. Hii ndio inafanya CV yako haisomwi. Hii ndio inafanya email yako hawaipokei. Hii ndio inafanya hata unashindwa, unangoja majibu unakosa. Na ndio maana nikakupatia kwanza yale maneno kule mwanzo, kama umesikiliza vizuri. Kama hukusikia utarudia kwenda kusikiliza hii video, kwa sababu hapa mahali ambapo tumefika ni mfumo ambao unatumika ama system ambayo inatumika hapa Canada kusoma CV na kusoma job application ambayo inaitwa Applicant Tracking System. Ndio maana ya ATS. Sikiliza vizuri, maana yake ni Applicant Tracking System. Kwa nini hii system inafanya kazi? Hii system husoma CV yako, cover letter na barua yako. Kama haina keyword inatupiliwa mbali mara moja. Yaani sio mwajiri anasoma, sio bosi anasoma, sio yule dear hiring manager ambao ulimwandikia. Saa zingine unaweza kuwa unaandikia dear hiring manager lakini ikawa imesomwa na robot ambayo ama imesomwa na hii software ambayo inaitwa ATS, ambayo ni Applicant Tracking System. Hii ndio inaweza kuwa sababu ya wewe kutokupata kazi Canada. Na hii ni ya faida kwa wale ambao wanaangaliaga video zangu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ndio maana vitu kama hivi muhimu na viwekaga mwisho. Hii itakusaidia sana. Keyword nilizitumia pale. Sasa acha nikupatie tip muhimu ya nishasema mambo ya keyword kule juu kwa summary, kwa skills, lakini pia kwa cover letter tulitumia pia hizo keyword. Keyword ni nini? Ama nikupatie kwanza tip muhimu. Angalia kazi inahitaji nini? Ndio maana nilikwambia lazima utafute kwanza details za kazi. Angalia hiyo kazi inahitaji nini, kisha tumia maneno hayo kwenye CV. Kwa mfano, kama job inasema must lift 50 lbs, wewe andika able to lift 50 lbs. Yaani kama hii kazi inasisitiza kwamba mwenye wanatafuta kuja kufanya kazi ana uwezo wa kuinua kilo 50, na wewe tumia hiyo hiyo kwenye CV yako kama una uwezo wa kununua kilo 50. Ndio maana nimekuambia ni vizuri kusoma details za kazi, usikurupuke tu kwenda kufanya job application bila kuzingatia hivi vitu. Lakini pia ukishaweka hiyo make sure pia unatumia vitu kama vile hardworking, kama labda hizo kazi za cleaning tu, ama warehouse, tumia kitu kama harvesting, kama or cleaning, vitu kama hizi tuliziandika hapa juu, zile keyword muhimu ambazo tuliziandika kwa hii kazi ya cleaner ziko hapa, kama vile sweeping, mopping, vacuuming, using cleaning chemicals, attention to details, firm and fast and efficient work, communicating and teamwork. Itakusaidia sana kuweza kushindana na hii software ambayo inaitwa ATS, ambayo mara nyingi waajiri wanaitumia kuweza kublock ama kubana watu ambao wanafanya application ambazo unaona. Kwa mfano kama wametumia Canadian CV hapa, hii mashini lazima utaishinda, ama hii system ya ATS lazima utaishinda, haitaweza ku reject CV yako. Lakini kama umetumia CV ya Afrika, moja kwa moja ita reject CV yako. Kama umeandika vitu ambavyo havieleweki, haukuweka keyword muhimu ambazo nimezitaja, moja kwa moja CV yako itakuwa rejected. Kwenye description ya hii video hii hapa nimeweka link muhimu ya CV pamoja na cover letter ambazo ni template ambazo unaweza kuzirekebisha, unaweza kuziedit gisi wewe unataka kutokana na maelezo yako, kaongeza majina yako, kaongeza skills zako, elimu zako, lakini kwa kuzingatia keyword ambazo nimezisema. Lakini pia hizo keyword unazipata wapi? Kwa kazi ambayo unataka kufanya application. Hilo ni jambo la muhimu sana la kunisikiliza. Hivyo basi niweze kukuambia tu, kama video hii imekufundisha kitu chochote, naomba uilike. Watu wengi sana mnakataa ku like video, mnatazama tu hamta like, lakini mimi natoa information muhimu, ila hamtaki kunisupport hata kwa kulike. Lakini pia kama una swali lolote ungetaka kuniuliza, niulize kupitia comment section. Na pia kama ushaelewa kenye nimesema na uko tayari kufanya job application, niambie tu kwenye comment, niko tayari kufanya job application. Lakini kama uko na swali niandikie. Ila kama umenielewa, sema uko tayari. Nijue ni wangapi wamenielewa, wako tayari wangapi, wangapi wanasubiri bado tena niwaelekeze vizuri, afu tuanze kuleta kazi sasa, kwa sababu zipo na zinakusubiri wewe ukuwe tayari. Nimesimamisha kuziweka kwa sababu hakuna haja niziweke afu labda zichukuliwe na watu ambao hawafai, wakati kuna watu ambao nawalenga ambao ni wewe ambao unatazama video hii. Hivyo basi kama uko tayari niambie kupitia comment section, niko tayari. Ama kama labda bado una maswali niulize kupitia comment section kujibu, afu twende kazi. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho ni alama ya upendo, mimi napenda sana watu ambao wana upendo. Share na rafiki yako ambaye ana struggle. Najua sio wewe peke yako ambao una struggle kuweza kupata hizi kazi.
Canada ama kutafuta kazi Canada. Rafiki yako pia anahangaika, msaidie naye aweze kupata kazi. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la msingi sana, na labda Mungu anaweza kukubariki na ikawa ni njia moja ya wewe kupata kazi hapa Canada. Kwa kifupi ni hivyo kwa sasa. Nadhani sio kifupi, nimeongea kwa kirefu. Kama video ambayo tuliifanya ya kutengeneza CV ilikupita, kwa sababu pamoja na kuwa tuko na cover letter, tuko na kila kitu ambacho nimekiweka pale chini kwa description, kuna vitu muhimu pia ambavyo nilivizungumzia kwenye video ya kutengeneza Canadian resume ilikupita, itazame hapa hivi. Itapop hapo kwenye screen ya kwako, itakuwa inakusaidia sana. Nenda ufungue hiyo video uweze kuitazama. Asante sana kwa wale ambao wametazama video hii. Kama unataka tuendelee na kazi, niambie tu kupitia comment section, haina shida, nitafanya hivyo. Ukiwa tunasubiri uwe tayari, mimi naenda kukuandalia na kukutafutia kazi zingine. Nikirudi na kuja na kazi kibao. Stay safe, peace.